Rais William Ruto leo hii amefanya kikao maalum na kamati ya marais wa Afrika kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi nchini Ethiopia, Addis Ababa. Rais Ruto akisema kuwa mwaka huu ni mwafaka wa bara la Afrika kupea kipaumbele utumizi wa kawi safi ili kufikia kiwango hitajika cha kimataifa, akibaini kuwa kutakuwepo changamoto za ufadhili hasa baada ya taifa la Marekani kujiondoa kwenye makubaliano ya Paris kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
The withdrawal of the United States from the Paris Agreement and the rise of far-right leadership in key economies could prove a major obstacle to climate cooperation and financing. Africa must remain proactive, defend multilateralism, and demand the fulfillment of international obligations. The submission of new nationally determined contributions this year offers a strategic opportunity. Our updated plans must scale up renewable energy expansion, accelerate the transition away from fossil fuels, and align with African leaders' Nairobi Declaration and COP20 and COP decisions.
Rais Ruto pia amegusia makubaliano ya COP 29 katika mkutano uliofanyika Baku, Azerbaijan, kudhamini mali asili na rasilimali za Kiafrika zinazoweza kutumika kujikuza kimaendeleo bila athari kubwa za mazingira na pia kupunguza malimbikizi ya madeni.
COP29 also generated critical momentum through high-level events and strategic partnerships for African-led climate initiatives, including the Measuring the Green Wealth of Africa's event in Baku, led by the Presidents of Republic of Congo and the African Development Bank, which emphasized the urgent need to properly value Africa's abundant natural capital. There was also the Africa Green Industrialization Initiative and Accelerated Partnership for Renewables in Africa, both of which seek to unlock Africa's renewable energy potential to drive industrial transformation.
Aidha, kongamano la Afrika kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatarajiwa kufanyika inapewa kipaumbele kuangazia changamoto kama vile jinsi ya kupata ufadhili na pia ushirikiano wa pamoja.
Following the AU Assembly's decision for a biannual summit, ACS or Africa Climate Summit will provide a critical platform to assess progress, show lessons, and strengthen collaboration. We will agree at this forum where we are going to hold the next Africa Climate Summit. If there is a country that is willing to host, it is okay with us. If there is none, Kenya will be happy to host the second Africa Climate Summit. The fourth International Conference on Financing, that's number two, for Development, presents a key opportunity to accelerate the implementation of the 2030 Agenda, particularly in pushing for international financing reforms.
Taifa la Kenya limekuwa kipaumbele kuhakikisha ushirikiano wa mataifa barani kufikia viwango vya kimataifa kuyalinda mazingira. Fredrick Wambua, Undugu TV.